Taarifa tulionayo na sasa hivi watu wameingia kwenye swala la kuweza kujadili yuko wapi Godbless Lema, lakini pia itoshe kusema kabisa kwamba kwa hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea baina ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baina ya Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja pia na Freeman Aikael Mbowe, ambapo kulikuwa na migogoro, lakini pia mpaka sasa hivi pia hakujapatikanika yale majibu ya kueleweka kwamba ni nini mwafaka uliopo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa walihitaji na wadau wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia kila hatua inayoendelea baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kumekuwa na ukimya wa muda mrefu, hatuoni kwenye press conference kumuona Godbless Lema, lakini pia hata yeye mwenyewe kuzungumza wala kuposti kitu chochote kuhusiana na Tundu Lissu, lakini pia kuhusiana pia na kile ambacho kilikuwa kinatatiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu wamekuwa na hofu, lakini pia hata kwa wale wananchi ambao inafikia hatua sasa wanaona kabisa isije ikawa ni mpango kazi wa Godbless Lema labda kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ama na yeye pia kufikia hatua kwamba labda pengine yuko upande mwingine ambao ni tofauti, kwa sababu ukimya yani umeweza kuleta maswali mengi na kila mmoja amekuwa na opinion zake tofauti, kwa sababu tulitegemea kuweza kuona kwamba kipindi cha hiki ambacho tunakaribia kuingia kwenye uchaguzi wa taifa, tulitegemea kuona viongozi waandamizi lakini pia na vigogo wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kuungana na kuwa na umoja kuendeleza, lakini pia na kuleta ushawishi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Yani baada ya kuona umoja lakini pia na sapoti kutoka kwa vigogo, lakini ndo kwanza tunaanza kuona migogoro imekuwa ni mingi, na pia hata kwa baadhi ya wadau ambao tulitegemea kuwasikiliza ama kuwaona wanajibu au wanazungumzia jambo lolote linaloendelea kwenye chama cha Chadema, basi wao wamekaa kimya. Kwa hiyo ukimya wa muda mrefu kwa Godbless Lema umeleta maswali mengi sana, na watu wanaanza kushtuka kwamba ni kweli kuna jambo halijakaa sawa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yani isingekuwa rahisi kama kweli kulikuwa hakuna labda utofauti wala hakuna pia zile pande mbili ambazo zimekuwa zikiumana ndani ya chama, maanake Godbless Lema angezungumza tu na tungeona kabisa umoja na tungeweza kuona kabisa kwamba chama Chadema kipo kwenye hype ile ile. Yani tukijaribu kufikiria kipindi ambako kulikuwa na yale maangamizi ya kuingia kwenye maandamano, tuliweza kumuona Godbless Lema akizungumza na akiweza kuongea kwa umoja zaidi. Lakini kwenye hili swala ambalo sasa hivi lipo baina ya ugombea wenyekiti, lakini pia na kuwa nani anaweza kuingia kwenye kile kikategori cha kuwa nani mgombea urais kwa tiketi ya chama, manake tumeweza kuona kuna ukimya ambao umeweza kutawala ndani ya muda mrefu sasa. Siku zote yani hapo kama usipojiongeza manake huwezi kujiongeza tena, yani ikubalike tu na ukweli acha ufahamike kwamba sasa hivi ndani ya chama Chadema hakuko sawa, mambo hayako shwari. Yani tayari kumesha kuwa na matabaka mengi, tayari kumeshaanza kuwa na migawanyiko mingi sana, kipindi ambacho kingekuwa kina fursa zaidi ya viongozi hawa kuungana na kuwa kitu kimoja, lakini wameingia kwenye utofauti na wameingia kwenye mgawanyiko ambao unawafanya pia hata wananchi waweze kushtuka. Kwa hiyo watu wengi sana wametamani hata kuona zaidi ya masaa 48 hata 72 wamsikie tu angalau Godbless Lema kuzungumza na kuweza kuangalia chama Chadema kinaelekea katika mwelekeo gani, ama ndo kitaendelea kupotea na kupoteza ile confidential, lakini pia kupoteza pia convincing power kwa wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment.